Mise kutokea ili kungea kiss au kunhaga kunkea binti aliendelea kunmwaga. Sijaipenda kama hivi lakini mapenzi yakanitich. Nilisurvive vipi sikumwita first love bitch na his nilipata vibe ya kuipa truth a facelift.
Anaanza Mungu wangu, anafuatia mamangu, afu zinafuatia haso. Baada ya hapo wanafuatia watoto.
Yaani jibu la Fid kama tunaendana vile. Ya, mimi kitu kikubwa katika maisha yangu, mimi kwanza nimekulia katika mazingira sana ya dini yani. Inafuata wazazi na family. Alafu inakuja mashabiki.
Mapenzi ni matamu, nahofia kuumizwa moyo, yeah. Nashinda kujaribu, roho inaniuma sana, roho inaniuma, roho inaniuma.
Mimi nimekuja kusikiliza wimbo tupo studio, nikaitwa na P-Funk, Fid akuniita. Sasa mimi nilivyosikia Fid najua aina muziki anafanya ni muziki fulani ina heshima, sio muziki za watoto watoto yani. Kwa hiyo nilipokea vizuri kwamba ya lazima nifanye naye kazi. Nilikuwa nasikiliza mistari yake lakini nilikuwa sielewi anamaanisha nini. Kwa hiyo nikiandika maandishi yangu tunaweza tukapishana. Kwa hiyo itabidi nirudi kwenye ushauri kwake kwamba nipe maneno, niseme niweke maneno gani kwenye chorus. Ukifanya vizuri na msanii wa hip hop kama Fid, utakuta hata watu wake watatu wanne watanipenda kutokana na chorus. Leo kwenye Instagram natagiwa kila siku watu wa hip hop ambao wagumu wapendagia hata watu wanaoimba. Utafikiri tu sisi kuna beef sio nini yani. Yaani unasikia mzee umeua yani wale wagumu wagumu wale. Yani kuna watu wagumu watakagi yani mambo wataka kuimba.
Yaani kwa fupi tumesaidiana kwa sababu hata DM yangu imejaa warembo siku hizi. Wanakuja kuniuliza, naomba lyrics au nini? Yaani DM yangu imekuwa lovely kidogo. Anyways, labda tu chap chap nikumbushie, ndio Majani alimpigia simu, lakini mimi ndio nilimwomba Majani ampigie simu. Lakini nilidiscuss na Majani kwa muda kidogo. Nikamwambia kama Majani, I think it's about time inabidi tuanze kufanya vitu tofauti.
Dear Hustle, ni wazi penzi lako ni safi na unacha happy kila wakati kubaki nawe nkismati babe. Kipi sipati na hiti kwa chato alotashtiti mziki ulipo kwapi wanache mkate nipate babe. You know who you love but you don't know who loves you.
Kile ajali ya chombo ni bora kuliko ajali ya ulimi. Kwa maana moja, unaweza kuwa pia ni msanii ambaye una talent una nini, lakini kama unakuwa hauko poa na watu kwa kupitia hata maongezi yako na wao na nini, inaweza isikusaidie chochote. Kwa hapa mimi nita prefer ajali ya chombo. Mimi ni kwamba naweza nikadondoka na baiskeli, nikajipiga jivira nini, nikatusua, maisha yakaendelea.
Hamna ajali nzuri kwangu mimi.
Daso chungu ndugu chungu maradhi, haki ya Mungu tena chuki humchoma anayehifadhi.
Tulitaka kushoot video kwanza South Africa. Kwenda South Africa ilikuwa itabidi Fid alikuwa na ratiba kuondoka kwenda Ulaya. Yeye alivyoondoka mimi pia baada ya muda mrefu nikasafiri nikaenda Stockholm. Mimi mara nyingi nakaa Stockholm, watoto wako Stockholm, familia wako Stockholm. Kwa hiyo kwa bahati nzuri pia director yuko Stockholm. Tukupanga kufanya yule director, lakini kwa sababu tunamjua kwamba kuna director Stockholm ambao pia anajua kufanya video, basi ngoja mimi nikija Stockholm tumpe yule jamaa atufanyie video.
Unaweza kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube ambayo inajulikana kama MkasiTV ili uweze kuona vipande vya interview kama hiyo ambayo umetoka kuangalia za kipindi hiki na vingine ambavyo vimepita.